Kwa majina naitwa Queen John Temba, ni msanii wa Bongo Movie, pia ni video vixen. Sanaa yangu nimeianzia mbali sana na nimepata changamoto sana katika sanaa yangu. Nimeanza sanaa 2008, nilikuwa ni mdogo, niko form 1. Changamoto nilizozipata kwenye sanaa, sometimes unaenda location, unanyimwa hela, hata nauli upewi na kushuti ushuti, kisa upo na mastaa wanakuona wewe huna kipaji, yaani unakuwa unadharaulika kwa sababu wewe ni msanii wa chini. Lakini tulivumilia yote hayo. Wengine wanataka rushwa ya ngono ili uweze kushuti movie yake. Tumepambana na changamoto nyingi sana, hasa kwa sisi wasichana, niseme kwa mimi binafsi. Katika sanaa yangu nimepata changamoto nyingi sana. Changamoto ambazo zinakupelekea hata wewe mwenyewe msanii chipukizi kukata tamaa. Changamoto ambazo tunakutana nazo, mtu anaweza kukupigia simu ukafika location, kwa sababu kule kuna mastaa, ukaonekana wewe una kipaji cha chini, unaonekana mtu wa chini, hawakushutishi, hawakupi nauli, yani hata hela ile hawakulipi posho. Mwisho wa siku mtu anakuambia ukitaka kushuti utoe rushwa ya ngono. Kwa hiyo tumepitia vitu vingi sana katika sanaa hii sisi wasanii wachanga, na tunateseka sana kwa sababu tunadharaulika. Hawaangalii kipaji, yani wanaangalia utoe kitu wakupe kitu. Lakini namshukuru Mungu nilivumilia, nikazivuka changamoto, nikaenda nikaanza kushuti movie ya kwanza ya mtu mkubwa kabisa ya J Plus, Double J, tena bila wasiwasi, bila mashaka yoyote, na nililipwa pesa yangu pindi tu alipouza movie yake, alitupatia wote hela zetu. Nikaanza kushuti ya Uncle Mo, ya Mboto na Jengua. Nikaja nikashuti movie nyingine na Mama Matumaini, hiyo jina silikumbuki. Nilicheza kama mdogo wake Mama Matumaini. Yaani kuanzia hapo nikaanza hata at least kuonekana na kupata connection. Mwaka 2019 nikaenda nikashuti video ya Diamond Platnumz, ya Baba Lao, nikaja nikashuti Sugua, Diamond Platnumz pamoja na Jux, na zenyewe tulilipwa vizuri tu. Mambo yalivyozidi kuwa mazuri kabisa, na sehemu ambayo nimejivunia na nilichojivunia kufanya katika video za nyimbo mpaka nikapendezwa, nikatamani niendelee kufanya nyimbo tu na kuacha movie, ni jinsi ambavyo wanatuhendo, wanatukea tukiwa location, hawatunyanyasi, wanatuheshimu, wanatuthamini, wanatujali. Yaani wanatuona kama sisi ndo support yao katika kazi zao. Wanatugaia nafasi. Nikaendelea nikashuti nyimbo ya Harmonize ya Uno, nikaja nikashuti Mama, alafu nikaja nikashuti Kushoto Kulia. Ni nyimbo ambayo imenifanya nikajulikana, nikaonekana sana hiyo nyimbo ya Kushoto Kulia. Changamoto ambazo location unazipata kwenye location za mziki, labda tuseme tu kwa Diamond, lakini kwa Harmonize hizo changamoto sijaziona. Labda anaweza kawaita location saa 12, yeye akaja saa 1 usiku, saa 12 jioni. Yaani unaenda asubuhi saa 12, unamsubiri yeye mpaka saa 12 jioni. Hujala, hujanywa maji, yaani chochote hujafanya. Hizo ndio changamoto labda tuseme kwa wasanii wa muziki. Na sasa kwa Diamond, kwa Harmonize anatukea. Atapiga simu, bwana mimi nitachelewa, lakini naombeni vijana mtakula hivi na hivi. Yaani hivyo inakuwa ndio vizuri zaidi tunachokipenda sisi kwenye muziki. Napenda pia kushukuru sana watu ambao wanani follow Instagram, wanani support kwenye kazi zangu, masponsa wangu. Namshukuru sana diwani wangu kanisupport kwenye movie yangu nilikuwa na shoot juzi hapa Lioto. Mungu akubariki sana. Na mkitaka kunifollow, kwa wale ambao wanapenda, wameiona casting yangu wamependa, Wananihitaji kwenye movie au kwenye video vixen, utanifollow Instagram Lady Queen Temba au Facebook Lady Queen Temba, vivyo hivyo. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa channel bingwa kabisa iliyojitolea kusikiliza vilio vyetu sisi wasanii chipkizi, wasanii wachanga. Yaani ni kitu ambacho mtu mwingine hawezi kufanya, kupoteza muda wake kuja kumsikiliza mtu kama mimi. Lakini chaneli hii bingwa imekuja kusikiliza shida zetu, inakufuata, inakusikiliza hoja zako na anakupeleka kule unapotaka wewe. Kama nikitaka nionekane YouTube, naonekana. Channel hii ya Wasanii TV TZ. Na namshukuru sana director wangu bingwa kabisa, Director Fadhili Konje, kwa kutupa sapoti na kuwa na sisi bega kwa bega mpaka hapa tulipofikia. Karibuni sana na tunawapenda sana.